Lakini pia nataka tuongelee kuhusu nilitaja moja ya maeneo ambayo tunafanya uwekezaji sasa SHIRKAH ni kwenye biashara ndogo. Kwa hiyo tumeanzisha vitu viwili ndani ya SHIRKAH. Tuna kitu tunaita SHIRKAH Ventures. Hii ni kama angel fund au venture capital fund ambayo yenyewe tutakuwa tunakusanya fedha za wawekezaji wetu na kuziwekeza kwenye biashara ambazo ni za halal. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kwamba wewe kama unataka kuwekeza maeneo ambayo sio ya kawaida, tunaita non traditional assets, kwa sababu anakuja mteja anataka kuwekeza kwenye hisa, anataka kuwekeza kwenye sukuk, lakini pia anataka labda awekeze kwenye biashara. Wakati mwingine mtu ameajiriwa, sasa huna muda wa kutosha kusimamia biashara, kwa tunafikiri kwamba this could be a better option kwako wewe, kwa maana ya fedha zako zinaweza zikachukuliwa na zikaongezwa zikafanyiwa uwekezaji katika biashara ya mtu mwingine, na ukawa unapata sehemu ya faida ya ile kampuni kwa kutumia utaratibu wa Mudharabah, wewe ambaye ni mwekezaji kama Rabul Mal na yule ambaye mwenye biashara kama mudharib. Lakini eneo la pili pia tumeanzisha kitu tunaita SHIRKAH Startup Incubator. Hii ni program ya kuzisaidia sasa hizi biashara ambazo tunaenda kuziwekeza zijiendeshe vizuri, zijiendeshe kisasa, kisomi, ziwekewe mifumo proper, na wao pia iwe ni sehemu ya kupata mitaji kwa ajili ya kuendeleza zile biashara zao. Tunajua Tanzania na Afrika kuna tatizo kubwa sana la upatikanaji wa mitaji wa biashara ndogo. Sasa utaratibu huu utasaidia watu ambao wenye mawazo mazuri, wenye biashara nzuri kupata mitaji, lakini biashara yako lazima iwe ni halal, kwa sababu kama mnafahamu SHIRKAH inafanya kazi katika misingi ya uwekezaji wa halal. Kwa hiyo utaomba katika maelezo ambayo kuna link imetajwa hapo chini, ingia kwenye app ya SHIRKAH, utaenda sehemu ambayo imeandikwa startups, unaweza ukajisajili kama biashara na ukasubmit document zako, lakini unaweza kuingia pia kwenye website ya shirka.co.tz/startups and then ukajisajili na ukaweza kupata maelezo zaidi, na utaingia kwenye programu yetu, tutakufanyia tathmini na tutakwambia aina ya support ambayo utapata, na kama utakuwa uko tayari kupatiwa mtaji, utapatiwa mtaji kwa kiwango cha chini kabisa milioni 10 na kuendelea juu. Kwa hiyo nawakaribisheni watu ambao wenye mawazo, wenye biashara, vijana, wajasiriamali, muweze kupata sapoti hii na kuweza kutengeneza biashara zenu zikue, mtengeneze ajira na nyinyi pia mjitengenezee maisha yenu vizuri. Karibuni sana.